Kitabu kwa unayeandika uandike. One day utakuja kusema Bwana kenye huwa anasema nasemaga nini. So leo nataka nizungumzie mambo ya ndoto, dream. Haleluya. Nataka nizungumzie mambo ya ndoto kwa sababu watu wengi waelewi maana ya ndoto mara nyingi, na wengi sana wanadhani ndoto ni mchezo, alafu wengi wanadhani ni kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nataka kuzungumzia aina ya ndoto mara tatu, ama tabia za ndoto mara tatu. Hizo ndio nataka nizungumzie leo, lakini kabla sijanena hiyo, kuna mambo nataka kuisema hapa sasa, ili nikupatie mwongozo kabisa wa ndoto. Praise the living God. Nataka nianzie kila unabii niliwahi sema hapa na ukauona kwa macho yako, wengine mkasikia na wengine mkashuhudia. Na mbona wakati wa neno watu wengi wanapenda kutoka nje? Sasa hiyo tabia nilikataa sana, nilikataa kabisa. Kama unataka kujipanga, jipange mapema kabla wakati wa neno, maana hiyo ndio kitu muhimu sana. So mara nyingi hapa nimesema unabii nyingi sana nimesema hapa, zingine zilishatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na zingine bado. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kutangulia pale kwanza, nikuelezee moja baada ya ingine, alafu sasa niingie nikwambie kwa nini leo nafundisha kuhusiana na kitu kinaitwa dream ama ndoto. Nimetabiri kwenu mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia maandiko inasema ya kwamba mtu akisema kitu na isitendeke hajatoka kwa Bwana, lakini akisema kitu na itendeke amenena na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitabu cha Isaia anasema, hata kitabu cha Kumbukumbu anasema, mtu akisema kitu isitendeke hajatokana na Bwana, lakini akisema kitu kitendeke amenena na Bwana. Biblia sasa inasema muogopeni huyo mtu. Haleluya. So nimetabiri sana. Number one, Mungu alinipa upanga kushinda manabii wa uongo. Hiyo nilitabiri hapa na nikasema Bwana amenipa upanga, na katika ulimwengu wa roho nikawa na chinja manabii wa uongo. Haleluya. Nilisema hapa wenye walikuwa kwa nadhani nyinyi ni mmoja wa kusudia hii. Nikasema hapa na ndio hii ikakuja ikatokea mambo ya Shakahola everything. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema before. Unajua unabii wa Mungu unasema kabla haijatendeka, si ati ikiwa imetendeka, huyo mtu ameiona akasema, anasema kabla itendeke. Nikatangaza hapa kwa hii madhabahu hata kabla haijajengwa hivi, nikasema Bwana amenipa upanga nikachinja manabii wa uongo, alafu ikatokea mambo ya Zakayo. Praise the living God. Hiyo ikatimia mbele ya macho yenu na mbele ya macho ya ulimwengu. Namba 2, nikatabiri kwamba nimeona jeshi limelipuliwa kwa mipaka. Haleluya. Hiyo nilisema hapa, na baada ya kuisema tu one week wanajeshi wakaribuliwa kwa boda. Bwana Yesu asifiwe. Ikatangazwa kwa runinga na ikasema hii mtaiona kwa runinga. Na one week baada ya kusema hivyo, only one week ika happen, wakapigwa huko wanajeshi. Na nikawa nimesema nimeona wanajeshi wako na gari wanatembea, lakini ghafla kilipuzi kikalipuka na ikaua wanajeshi. Haleluya. One week ika happen. Number 3, nikatabiri tetemeko la ardhi kule Asia before ya happen. Nikasema nimeona nimepelekwa nchi ya Asia, na nilipoangalia wale watu wana ngozi kama yangu, ni watu weupe, na nikasema kutatokea earthquake, tetemeko mpaka litaua watu wengi, na ika happen. Haleluya, ikatendeka tena.
Tangazo kwa TV za kimataifa, nini kilichotendeka. Number 4, nikatabiri moto huko huko Asia, nikasema moto mkubwa utateketeza msitu na utachoma mpaka watu huko huko Asia. Nilisema before it happened. I think tulichukua around 3 months, miezi 3, alafu ikatendeka. Moto mkubwa ulitangazwa. Hata leo ukiingia kwenye mitandaoni utapata bado ziko zile news. Praise the living God. Hiyo ni unabii number 4 nilisema na ukatendeka. Number 5, nilitabiri hapa nikasema I see mafuriko. Haleluya. Nikasema hapa nimeona mafuriko, nimeona gari zikisukumwa na maji. Haleluya. Nikasema nimeona gari zinasukumwa na maji mpaka watu wanakosa mahali pa kukimbilia. Hapa hapa before itendeke, mliona kwa macho yenu the whole world kile kilitendeka. Gari zilisukuma ama hazikusukumwa? Haleluya. Zilikuwa zinasukuma, watu wanaangushwa wakiwa ndani ya gari. Nilisema before itendeke. Haleluya. Number 6, nikatabiri hukumu juu ya Kenya, nikasema nimeona moshi, nimeona moshi kila pembe nne za Kenya. Nikasema niliona moshi katika pembe zote nne za Kenya na magari ya polisi ikisimama kila eneo katika nchi ya Kenya. Nilisema hapa. Praise the Lord. Na ninashukuru nikisema hii maneno, kuna watu wanakuwa wanasikiliza. Haleluya. Kuna watu wanasikiliza. Nikasema nimeona moshi kila mahali nchini Kenya, moshi tu, moshi. Alafu then nikaona magari ya polisi imesimama kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuhudia juzi nini kilitendeka Kenya. Kila pembe Kenya ni moshi, polisi everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nilisema kabla haija happen. Na ika happen the same same kulingana na maneno ya kinywa changu. Alafu anasema namba 7, nilisema hapa. Nikasema nilitabiri nikasema Bwana alinichukua katika roho nikaenda Israel. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Israel na nikawa niko Jerusalem. Na nikiwa Jerusalem, wakati niko Jerusalem, naona kabisa hii ni Jerusalem. Ghafla kidogo mabomu zilianza kupita juu yangu. Na mimi nikaondolewa Jerusalem. Nikapelekwa mahali pengine pa juu. Nikaanza kuona Israel vile inapigwa na bomu. Haleluya. Na nikasema kwa hapa, nikasema kuna vita inaenda kutokea Israel. Na itakuwa haleluya. Israel na Iran. The same same imepigwa, airport zimepigwa, wapi kumepigwa, watu wametoroka Israel today. Praise the living God. Nilisema before haijaanza kutangazwa kama runinga zenu ama kuona kwa mitandao yenu. Hiyo ilikuwa number 7. Number 8. Nikatabiri hapa nikasema nimepelekwa mpaka nchi ya Taiwan. Haleluya. Bwana akanipeleka Taiwan na nikaona mvua kubwa sana. Na ile mvua ikawa imeleta mafuriko, imeingia mpaka kwa maboma za watu, mvua nzito sana. Na ikatendeka. Praise the living God. Nyinyi mna simu kubwa, nyinyi mna ma TV, we see. Mnaona haya mambo yote. Nilitabiri hapa mbele yenu. Alafu namba 9. Sasa hii ni hapa kanisani. Nikatabiri nimeona hizo basi kubwa. Basi kubwa Na ile basi inapiga kona, na ile basi the more inapiga kona, watu wanashuka. Haleluya! Watu wanashuka kwa ile basi, maana inapiga kwa mwendo wa upole pole pole sana. Alafu then the more inapiga tu kona, vile inapiga kona pole pole, watu wanashuka na baadhi ya wengine wanaingia ndani, lakini ilipomaliza kupiga ile kona ikashika mwendo, watu wakadandia ile basi ikajaa mpaka watu wakakaa juu ya hiyo basi. Alafu then wale walishuka wakaanza kutamani kuipanda, lakini hawakuweza kuifikia. Haleluya! Must hii ulimi, kama nimesema must ihappen. Karibisheni yule mgeni hapo kwenye, lazima ihappen, na naomba kwako kuange na Asha mwenye akufundisha. So nikasema tu vizuri sana, hii basi ikimaliza kupiga kona tu hivi, hiyo basi inamaliza kupiga kona tu, inamaliza kupiga kona hiyo basi, ikimaliza kupiga kona hiyo basi itashika mwendo, alafu tena watu watadadia wengine, lakini wale walioshuka wataitamani, lakini hawataifikia. Itajaa mpaka juu, watu watadadia mpaka juu ya hiyo basi. Praise the living God. Na ni lazima maneno ya kinywa changu lazima itendeke, kama Bwana ndiye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Means ikawa inamaanisha lazima watu wengine watatoka church, na nikamwambia basi ni church hii. Haleluya. Lazima wengine watatoka, hata wengine watashinda, "Ah, hata huyu ametoka." Lazima kama ni mmoja amechaguliwa wa kuondoka, lazima. Haleluya. Lakini kimaliza kupiga kona, wataulizana tulienda wapi? Kwa nini tulienda sisi? Watakimbia na miguu yao watatufikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuulize jamani, nini kiliniingia mimi? Nini kilikoroga moyo wangu? Haleluya. Nini kiliharibu akili zangu mimi? Hey, Bwana Yesu asifiwe. I know that na ninangoja hiyo siku na inakuja kwa mwendo wa kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So, number 10. Nikasema hapa kwa hii madhabahu, nadhani mwesikia kabisa pia nilisema, nikatabiri nikasema, kama unabeba ilisi na unaingia kwa nyumba ya Bwana na ilisi, utafura. I said here. Hallelujah. Nilisema kama unabeba ilisi na unaenda kwa nyumba ya Bwana, wakati ingine deliverance inasikia inatendeka umekauka, but utafura. Utafura. Hallelujah. Usicheze na maneno ya Bwana. Very dangerous. Unajua atasema tu kupitia mtu, wewe utarusha mikono useme haya, lakini ita happen. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jambo limesha happen. Hallelujah. Tena anatokana huko nje anasema hiyo kanisa itaisha. Alifura huko. Unacheza wewe na Bwana. Hallelujah. Ikiwa ni Mungu amesema lazima. Must. Kama ni Mungu amesema must. Kama ni Mungu amesema must. Hata Kama itachukua miaka 4 must. Haleluya! Hata kama itachukua miaka 10 must. Kama ni Bwana amesema. Haleluya! Yes. Kasema atafura kwa kubeba ilizi because wewe unamdharau Mungu kiwango gani? Unaenda kwa miungu mingine, halafu Jumapili unaenda kwa nyumba ya Bwana, haiwezekani. Utaponyeshwa vizuri sana. Na anajua kuponyesha. Kifinya amefinya. Praise the living God. Hiyo nilisema hapo. Mpaka namba 10. Kuna ingine nimetabiri mambo ya India, nikasema nimeona India imepigwa na nikaona tembo ama tembo ile ya miungu, nikasema nimeona imepigwa na imepigwa na earthquake na watu wamekufa, bado haija happen na ita happen mbele ya macho yetu. Praise the living God. Bado haija happen mbele ya macho yenu, lakini bado ita happen. Hallelujah. Sasa nataka kutabiri ingine. Weka masikio vizuri, na kama unaandika andika. Nakwambia kaandika tu, maana mimi siogopi kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa tarehe 8, ilikuwa tarehe 28, sorry. Tarehe 28 mwezi wa Disemba 2024. Bwana alinichukua katika roho, nikaona hukumu kubwa sana imepiga Kenya. Pa. Nikaona Kenya imepigwa na hukumu kubwa sana. Alafu kwa sababu gani Bwana amewapiga? Sababu Kenya wamefanya dhambi zaidi mbele za Bwana, alafu wamekataa kumheshimu Mungu, na angali the whole world revival imejaa Kenya. Hallelujah. So Bwana akanionyesha hukumu kubwa big, na nikaona watu wanaomboleza vizuri sana. Hiyo ni tarehe 28 Disemba 2024. Ndio Bwana akanena na mimi. Tena the following day tarehe 29 mwezi wa 12 2024, Bwana akanichukua tena katika roho, in the spirit. Na Bwana aliponitembeza katika roho, mimi nilijipata niko Namanga. Uwe sino Namanga hii. Okay. Namanga ni mpakani wa Kenya na Tanzania. Na nikiwa pale, ndege ghafla alikuja, aeroplane, sio ndege mnyama, aeroplane. Ghafla binifu ule ndege akanichukua katika roho, na nikaona niko kwa ndege private. Na yule ndege aliponibeba alianza kunitembeza Tanzania. First of all, kenye nilionyeshwa na Bwana, niliona wachawi, wachawi jinsi walivyo wengi Tanzania. Secondly, nikaona usherati, sexual immorality na ushoga jinsi ulivyo juu Tanzania. Kitu kingine nikaona manabii wa uongo Tanzania. Haleluya! Nikaona jinsi walivyo wengi Tanzania. And they sell anointing oil, wanauza anointing oil. So nikasikia nikiwa kwa ile ndege, mwenye alikuwa anaongea alikuwa rubani, akasema na mimi akasema, mimi nitapiga hii Tanzania because wamekataa kunisikia, wamekuwa wachawi zaidi, wamekuwa washoga na wamekuwa wa manabii wa uongo, kondoo zangu wanapotea. Na akasema naenda kuipiga Tanzania kwa hukumu tena kubwa sana, na nikaona kabisa hii ni Tanzania. Praise the living God. Na nikaamka kwa hiyo ndoto, na mimi huwa nikiamka ninaandika. Haleluya! Hiyo ndio ile judgment Yenye Bwana amesema nami sasa na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimetangulia kukupatia hii unabii yote? Wewe ni witness. Wenye nimesema hii maneno yote mbele yako na ikatendeka, ukiangalia ikatendeka machoni pako. Wewe ni shahidi ya kwamba mwenye huwa anasimama mbele yako hakika husema na Bwana. Praise the living God. Na mengine hata Bwana ameniambia nisiseme. Mazito. Haleluya. Ingine ni mazito, ingine ni kukujia wewe hautakuja kanisani kesho. I know that. Haleluya. Yeah. So nataka kuzungumzia sasa kuhusiana na ndoto. Twende sasa kwenye neno la Bwana. Niko nakupatia taswira hiyo sasa yote uelewe. Sasa nazungumza mambo ya ndoto hapa. Dream. Sasa unaweza andika hapo juu ndoto. Unaweza andika hapo juu kuhusu ndoto hapo juu, na nataka kuzungumzia aina tatu ama anga saa tatu za ndoto, na usilale sasa kwa ibada. Kuwa makini sana kunisikiza in Jesus mighty name. Ndoto, dream. Hallelujah. So hapa venye tulivyo sisi tunaota ndoto. Nani huwa haoti ndoto kwanza? Lift your hand. Kama huoti ndoto inua tu mkono. Yes, Michael. Kama huoti ndoto kabisa inua mkono. Thank you. Kwa hivyo hao wengine wote wanaota ndoto. Hallelujah. Nani huwa akiota ndoto anaielewa? Mzungu, acha kudanganya wewe. Acha kudanganya hapa wewe. Tuko kwa ibada, wacha mchezo. Ni mzungu anainua mkono. Anaelewa kwenye ndoto. Nani huwa anaelewa ndoto akiota? Mama Karo, Mama Pastor, Pastor Jacqueline na Rose. Praise the living God. Kwa hivyo kikosi kingine huwa hatuelewi ndoto, lakini tunaota. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza kwenye ndoto ni ulimwengu mwingine, sio ulimwengu huu, ni ulimwengu mwingine. Kwenye nafsi yako huwa inaenda wakati natoka ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Because wakati umelala kwenye usingizi, nafsi yako hutoka ikaenda kwenye ulimwengu mwingine, kwenye uwezi ukafika na hii mwili. Haleluya! So nafsi ndio huwa inatoka inaenda katika ulimwengu huo, na katika ulimwengu yule pale ndio upatana na Mungu, pale ndio upatana na mapepo, na pale ndipo upatana na ugali yenye ulikula ukilala. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo unakutananga na mawazo yako yenye ulifikiria kwenye ulimwengu huo. Haleluya. So ulimwengu huo hauwezi tembea na huu mwili, lazima uache hii mwili ikiwa imepumzika kwa kitanda, alafu ile nafsi ama ule mtu wa ndani, ule rosi wa ndani aende katika anga nyingine. Aidha Mungu amwambie kuja nikuonyeshe, ama mapepo imwambie kuja nikuzungumzie, ama ugali yenye ulikula ikwambie kuja tuongee, ama mawazo yenye ulifikiria ikwambie kuja tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe. So ndio nataka kuzungumzia aina za ndoto hapa. Ndio nimesema aina tatu. Ya kwanza ni ya kuzungumziwa na Bwana. Haleluya. Ya kwanza ni ya kunena na Bwana. Ya pili kuna ndoto za mapepo. Unasongeza hapo chini, unaacha space. Kwa sababu utaandika mambo hapo. Unaacha space kubwa tu. Ya pili ni ndoto za mapepo. Na ya tatu ni ndoto ya ugali, shughuli, mawazo. Hizo nimeunganisha kwa pamoja because hiyo ni yangu moja.
Praise the living God. So nataka nizungumzie kuhusiana na ndoto za kwanza. Ndoto za kwanza ni kwamba Bwana husema na sisi kwenye ndoto, na Bwana anatupatia message kwenye ndoto. Kama venye nimetangulia na huwa ninasema nilichukuliwa kwenye roho, mimi nilikuwa nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akanichukua akanipeleka uzunguni, sijakanyaga hisia, lakini katika roho ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mwili ulienda, ila nafsi yangu ndio ilienda. Bwana akaiita akasema, njoo nikuonyeshe ile itatokea mji huu. Haleluya! Alafu anakuonyesha. Alafu kama ni ya Mungu, ukitoka katika ulimwengu yule, Bwana si mkabila kwako wewe, lazima Bwana akujulishe hii ni yake ama si yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini many people hawaelewi maana ya ndoto. Hiyo ndio problem kubwa. Tunaota lakini hatuelewi maana ya ndoto. Hatujui ni mapepo, hatujui ni ugali, hatujui ni shughuli, hatujui ni mawazo, hatujui kama ni Mungu amesema na wewe katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitangulia na kitabu cha Danieli, Danieli sasa, kitabu cha Danieli 7, Danieli 7:1, Danieli 7:1. Tumia simu ndio niende haraka. Danieli 7:1, kitabu cha Danieli 7:1 anasema, Danieli anasema katika mwaka wa kwanza wa Belishesha mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Praise the living God. So Danieli anatangulia kusema ya kwamba katika mwaka, mtu akilala karibu naye mwamshe. Na usimwogope, mwambie pastor amesema wake up. Usimwogope hata kama ni mkubwa kuliko. So Danieli anasema katika mwaka wa kwanza wa Belishesha mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono. Haleluya. So akaona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Means Danieli akiwa amelala akaota ndoto na tena akaona maono, habari fulani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akaandika, maandiko inasema akaandika na akatabiri. Kutoa habari ni kumaanisha akatabiri, akasema kutakuwa, ama nimeona katika ndoto itakuwa. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba sisi wakati tumelala, iwe ni mchana iwe ni usiku, katika kwenye kitanda chetu pale ndio ndoto na maono huwa zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na zikikuja, Bwana lazima akwambie habari fulani kama ni Mungu, na kama ni pepo lazima akwambie ujumbe fulani, na kama ni sima atakuonyesha penye ulikuwa mchana ulikula. Haleluya. Na kama ni shughuli ya pesa, ulikuwa unashika pesa nyingi, lazima utaoka ukiwa na pesa mingi. So tofauti, shida ni moja, hatujui kuelewa ndoto ya Mungu, ndoto ya mapepo, ndoto ya shughuli. Hiyo ndio imekuwa shida kwa sisi wa Kristo, na hiyo ndio inatuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. So Danieli akisema nikaota ndoto, Bwana alisema na yeye kwenye ndoto, akaona habari yenye itapata Babeli na akaitangaza kwa jumla, means akaiachilia hadharani. Bwana amesema nami kwenye jozi, na akaandika kile Bwana alichosema na yeye, na kwa sababu ni Mungu amesema, ilitendeka kile alichokisema kwenye nchi ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini nataka kuambia ndoto inayotokana na Mungu, akikueleza Mungu, lazima itatendeka. Zakaria, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu amefanya nini? Amesema lazima itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni mapepo itasema, ya mapepo huwa itendeki. Haleluya. Why? Kwa sababu andiko inasema shetani ni muongo. So wakati anapokuja kusema nawe kwenye ndoto, anakudanganya. Kwa sababu gani anakudanganya? Ili akupoteze. Haleluya. So anasema kwenye Danieli 2, Danieli 2, nenda nami kwenye Danieli 2 pale. Ni utangulizi tunatangulia, alafu sasa niingie kwenye hizo mandoto. Hii ni utangulizi. Danieli 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema Danieli 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, andika hii maneno yote, utajisomea pia nyumbani. Anasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na waashiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa tatu anasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Praise the living God. So mfalme Nebukadneza katika kwenye kitanda chake akaota ndoto ya kutisha sana, na wakati aliota ile ndoto, maandiko inasema akaamuka kwenye ile usingizi, kwa sababu ile ndoto ilimshangaza sana, asielewe tafsiri ya ile ndoto. So kesho yake asubuhi, maandiko inasema aliwaita waganga, akaita wachawi, akaita wenye hekima, akaita wafasiri, akaita Wakaldayo, akawaambia, leo nimeota ndoto ya kutisha kwenye kitanda changu, na mpaka saa hii roho yangu inafadhaika, nipatieni tafsiri ya hii ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nipe tafsiri ya hii ndoto. Ukisoma pale chini maandiko inasema, ni ndefu sana nataka kusomea. Inasema ya kwamba waganga, wachawi, Wakalidayo, wafasiri na wale wenye hekima hawakuweza hata kuelewa ni ndoto gani mfalme aliota. Why? Ile ndoto ilikuwa imetokana na Mungu na hakuna pepo wala roho ingeweza kutafsiri isipokuwa tu ni Mungu mwenyewe atafsiri tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inatuangamiza Wakristo. Utaota ndoto haujui inasema nini, wewe unaileta kimwili. Haleluya. Unaileta nini kimwili? Maana hujaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Why? Na wengi tunaangamia maana hatuelewi ile ndoto inamaanisha nini. Au umeota lakini uelewi inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwaambia hapa nikawaambia kuna ndoa ilikuwa inaharibika mahali kwa sababu dada moja kanisani aliota. Akaota mume wa huyo. Nataka uelewe hii ndoto. Akaota mume wa huyo. For example, dada akuja aote ndoto kuhusu Zakaria na mke wake, sawa? Alafu huyo mtu akaitafsiri kimwili. Akaenda akaambia Rose, nimeota ndoto mume wako ako kwa nyumba ya one bedroom. Alafu imewekwa viti mzuri sana. Iko na kitchen ya kupendeza. Lakini cha ajabu ule mwanaume alikuwa uchi. Sawa, ameota. Hiyo ndoto ameota ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa uchi na alikuwa anajiangalia kwa kioo akiwa uchi. Alafu nyumba ilikuwa very smart. Ule dada akamuuliza, wewe ndio umeota hii ndoto, inamaanisha nini? Akamwambia, venye ninaona mume wako anakucheat. Is a cheating you. Hallelujah.
Naye mama kwa sababu amesikia hiyo, hasira ikawaka, akamwambia yule mwanaume, sikiza nikwambie, mimi na wewe ni kwisha. Why? Kwa sababu wewe unanichiti na mimi sikuchiti, na Bwana amesema, Bwana amesema. Bwana akamuuliza wapi? Wapi? Nionyeshe chiti hata moja yenye nimekuchiti. Wewe Bwana amesema, sitaki kujua. Na ukawa mgogoro mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi yule mzee akaenda pale kwa kanisa akamwambia apostle, mimi sijui nilichiti saa ngapi, sijui nilichiti siku gani, lakini hapa mimi hii ndoa imeenda. Imeenda. Kwa nini? Sijui, hebu tumuite akuje. Akaitwa. Akasema sisi ongea shetani ikiwa hapa. Iende. Akasema mimi mtu alikuja akaniambia ameota huyu mwanaume akiwa kwa one bedroom. Mimi sina nyumba ya one bedroom. Kitu ya kwanza mimi sina viti mzuri. Kitu cha pili, cha tatu mimi sina kioo kubwa. Kwa hiyo huyu ni mwanaume anatokanga anaenda kwa mwanamke mwingine. So huyu ananichiti. Oh, kwani alikwambia hii ndoto? Sitaki useme. Lazima useme ili tujue basi, maana ndoto usicheze na kitu kinaitwa ndoto. Hallelujah. So ule alipoitwa dada alisema the same same. Apostle ajui kutafsiri ndoto. Bishop ajui. Twende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio niliitwa nikaambiwa, hebu kuja hapa, kuna siku uligonga mahali fulani ikawa. Ukagonga mahali pengine ikawa. Hebu tueleze hivi. Hallelujah. Nikamwambia ngoja tushukuru Bwana. Tukashukuru. Nikasema roho sirudi down. Kwanza mrudishe roho chini. Sasa tunaongea sasa ya Mungu, hatuko mwilini. Nikawaambia hii inasema Mungu atawainua na mtafika nyumba kama hiyo, na itakuwa ni nyumba yako, ndio maana yake unakaa uchi. Bwana akasema sasa, unaona? Ndio bibi akafikiria akasema, Mungu atatuinua tufike nyumba kama hiyo, na kwa sababu ni nyumba yako utakuwa na kauchi. Aliota ni kweli, lakini kutafsiri problem. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akasema, oh, na mbona najitesa bure? Na tukawaombea na wakarudi nyumbani. Within 2 months ule bwana akapata kazi kwa kampuni. Kampuni ikamwambia sasa unatafutiwa nyumba, utakuwa unalipiwa na kampuni. Akatafutiwa nyumba ya one bedroom, akawekewa hizo kochi ndani, akawekewa na friji ndani. Within 2 months. Wakati bibi aliingia kwa ile nyumba alisema, mwanangu nisamehe, nisamehe mara mia mia na mia, because mimi ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Problem si huyo mama, problem aliyeleta ndoto alitafsiri aje? Alisema nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio mfalme anasema waite, mimi sielewi, waniambie hao waganga na wachawi na hao waganguzi na wenye hekima wanieleze hii ndoto yenye nimeota iko vipi. Wakashindwa kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaota. Wewe utaota umeenda mtoni, umechota maji na jerikani, umepeleka nyumbani, ukiamka asubuhi unaanza kukemea katika jina la Yesu, uchawi ya mtoni sitaki kwa nyumba yangu, naikataa in Jesus mighty name. Hujaelewa inakuambia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wao wameota fulani wameshikana barabarani mkono wakienda wakitembea, unaweza kusema basi huyo ni msharati mkubwa, tumeshamjua, ndio maana wameshikana barabarani wakienda. Haujajua kwa nini amemshika mkono kwenye ulimwengu wa roho. We never know, haujui nini, kwa nini amemshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haujajua. Ndio maandiko yanasema ukisoma hiyo 7 turuke pale 17. Hiyo tu 17. Hiyo hiyo tu Danieli 2:17. Maandiko yanasema ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake Akawapasa habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake. Hao ni watu watatu wakawapatia habari. Alafu anasema ili waombe rehema kwa Mungu kwa mbingu kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. 19 inasema ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi si usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Praise the living God. Angalia hatua ya Danieli. Wakati mfalme amesema, kwa sababu umeshindwa kutafsiri ndoto hii, natangaza waganga, wachawi, wenye hekima na Wakalidayo wauawe wote. Danieli akasema hapana, wasiuawe, ila nipatieni muda tu niongee na Mungu nijue habari ya ndoto hii. Na ndio neno 17 maandiko inasema Danieli atafsiriwa ndoto na Bwana kwenye ndoto tena, in deliver again. Akaambiwa hii ndoto inamaanisha nini? Na pia Danieli hakunyamaza, alienda akaambia wenzake, na ndio walikuwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Akawaeleza, akawaambia, ndugu zangu, hii ndoto hapo tutauawa. Wacha tumuombe Mungu rehema atueleze maana ya hii ndoto, tusikuje tukaangamia. Problem today Christianity, wacha waote fulani na ndio mwimbaji kwa church. Haleluya! Ama ni kiongozi kwa church. Hey, amesaa na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nilimuona amevaa viatu, baada ya viatu siende mbele, sinaenda nyuma. Alafu wengine wanamuuliza inamaanisha nini? Oh, huyo ni mchawi anaroga kanisa. Huyo anaroga kanisa. Sasa akikaribia karibu na nyinyi, shakara barabara barabara. Ni mchawi. Hujui hiyo kiatu ilimaanisha nini? We never know why imegeuzwa ikaangalia opposite. Au kuuliza Mungu, ni sawa umeota, lakini ukuuliza Mungu, nani amesema hii ndoto? Mkiingia kanisani tumemwona shaka shakaraba rabe shekare, mchawi wa kanisa huyu naye, kwa sababu naye ajui, naye anaongeza katika jina la Yesu, mchawi wa kanisa ajui, yeye ndiye anakemewa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ajui ndiye anakemewa, naye anaongeza fire, mchawi ashindwe, fire. Sasa anashindwa huyu naye, na ndio tunakemea, anakemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Because kuelewa ndoto imekuwa shida. Hallelujah. Yes. We, usicheze na ndoto inayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ya mchezo. Ile mpaka Bwana akae na wewe akujulishe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona wengi wanaangamianga na ndio unaona wengi wanatoka pia makanisa. Kwa sababu anasema niliota. Niliota pastor alikuwa na kilemba. Ukimwangalia nje hana kilemba, lakini sisi ulimuona akiwa na kilemba. Ule na pastor kama katika jina la Yesu, unaona pastor ako na kilemba kwa kichwa, anasema hey, pastor aliingia kwa mapepo kitambo, si wa Mungu tena. Au hujui maana ya kilemba. Wewe umeanza kutafsiri vitu vyako. Haleluya. Ya hujui maana ya kilemba. Na iko hapo kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchungaji ameshaingia kwa mapepo. Mimi hawezi nihudumia tena. Imeisha. Ako na kilemba. Ah, ah. Huyo ni mchawi sasa, huyo ameharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utapata huyo amekuja dhambi zake ameenda. Haleluya. Baadaye, baada ya muda ndiye atakuja kujua kumbe mimi nilipoteanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya Mungu haina mchezo. Haleluya. Haina mchezo. Haina mchezo. Kuna mwingine mwenye ako Saudi Arabia wakina fulani hapo akaanza kuniambia mandoto ndoto fulani, kuja nikamuuliza hizi ndoto. Unajua mimi nikiangalia katika ulimwengu wa roho mimi hata sisielewi. Haleluya. Ateo niliona kuku imepuruka. Oh, niliona kuku ameburuka ameenda kwa jirani amekaa juu ya nyumba. Alafu Akaniambia mimi nimeona ni ile kuku yetu ile kuku zetu zile zinaenda kwa jirani. Jirani anakula nyama. Nikamwambia are you sure? Bwana Yesu asifiwe. Mara akaniambia oh, mimi si niliona mchungaji fulani, nikamwambia wewe ikifika hapo tuachane. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Nilimkemea juu ya madoto nikamwambia eh. Nikafika kipindi nikawa siongei na yeye. Ghafla akatoka kwa group ya WhatsApp, kawa niongelesha hata nimekasirika, pastor ongei na yeye. Baadaye akaniakuja akaniambia ati roho wa Mungu alinionyesha mimi na wewe connection imeisha. Nikamwambia okay, that is true. Hallelujah. Yes. Because ukiangalia hii dream hizi ndoto hizi asina ukweli wa Mungu, asina repo ya Mungu, asina mwelekeo wa Mungu, asina mwisho wa Mungu, asielekewe zinaendanga wapi. Haleluya. Na hata siku moja nikamwambia wewe unapoteza wengi sana. Na hii ndoto zako. Wewe unapoteza. Nilimwambia hivyo. Ndiye akasirika na mimi. Haleluya. Akakasirika na mimi juu nimwambia kweli, wewe unapoteza watu na hizi ndoto. Wewe unaambia wangapi ndoto hizi zako? Bwana Yesu asifiwe. Basi unapoteza wengi sana. Na wanakusikia. Bwana Yesu asifiwe. So, ndoto si kitu ya mchezo. Na hapa najua tunaota vizuri sana. Wengine tunataka tukikula, wengine tunaota tukikunywa, wengine tunaota tukienda choo, wengine tunaota tukikojoa, wengine tunaota tukisafiri, wengine hiyo ndoto zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikuuliza wewe unaotaka ndoto gani? Kama utaogopa kuniambia, chareni, niambie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ndoto yote inayotokana na Mungu, lazima Bwana atahakikisha amekutafsiri. Because Mungu si mkabila. Na leo kama unaotanga ndoto na uelewi, usikuwe mwepesi wa kwenda kutafsiri hiyo ndoto na uielewe. Tafuta mtu kidogo mwenye unajua huyu naweza mueleze, kama hajui atanisaidia kwenye tutasaidiana tuelewe hiyo. Usiamke na mapepo yako. Praise the living God. So kuna ndoto zinaletwa na Bwana kama hizi najaribu kusoma kwa Biblia hapa, kwa sababu ukiangalia maandiko, ukisoma hiyo maandiko chini kabisa inasema mfalme aliota ndoto. Sasa nataka usikie, mfalme aliota ndoto, sanamu. Haleluya. Sasa wewe unajua kuna watu wanapenda kuota vitu vya ajabu. So akaota sanamu. Alafu ile sanamu iko na fedha, iko na shaba, iko na dhahabu, iko na chuma, iko na udongo na kichwa chake ni cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni cha dhahabu. Aileen, unaweza nitafsiria hiyo ndoto? Eunice, unaweza nitafsiria hiyo ndoto? Alice, huwezi? Bwana Yesu asifiwe. Usisome kwa Biblia, sikuje kwako kukwambia maana najua mtu akiingia kwa Biblia kuangalia hapo chini. Alitafsiri aje Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie wewe umeota hiyo sanamu. Si ndio? Umeota hiyo sanamu kabisa. Utasema ni Mungu. Eh? Utasema ni familia nyingine. Falme nyingine. Haya, Jackie amesema falme. Nani mwingine? Anaweza niambia nini? Na usifikirie hata kile Danieli alisema, nataka uchukue wewe, usichukue ile Danieli yenye alisema. Kwani eh? Wasema ni kipepo kishetani. Yosia amesema ni kipepo kishetani. Lydia umesema ni Mungu. Sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona kila mtu ako na wazo lake. Haleluya. Na ndio ilishinda nini? Ilishinda wachawi, ikashinda waganga, ikashinda wabasiri. Ni nini hicho? Danieli anaenda pale chini anatafsiri anasema hii sanamu uliyoona hizi ni falme. Haleluya. Lakini hicho kichwa kenye uliona cha dhahabu ni wewe. Haleluya. Ni wewe. Alafu katika hiyo sanamu moja imegawanywa nini? Ufalme.
Na akaambiwa hii ndiyo mambo itakuja kutendeka siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Danieli alitafsiria mfalme, mfalme alisema kweli hii ndoto nimetafsiriwa ukweli mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingekuwa leo wewe umeota sanamu leo, utaendea waombezi wangapi na manabii wangapi ukiwauliza? Na kila mtu atakwambia tofauti, si ndio? Mwingine atakwambia ni miungu ya kwenu, mwingine atakwambia hili ndio linakutesa, mwingine atakwambia ni kijini umetumiwa, mwingine atakwambia huyu ni mchawi anakuja kwa amejifanya sanamu. So na kila mtu ataongea maneno yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoto inayotokana kwa Bwana ni ndoto zinazotisha, na pia Bwana anaeleza na anafafanua nini. Haleluya. So nataka niende kwa ndoto hapa ya mapepo. Hapa chini nitakuja kueleza, ndiposa nilikuwa najaribu kufundisha kwa Biblia kidogo. Uelewe kuna ndoto za Mungu na kuna ndoto za nini? Za mapepo. Twende kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Kumbukumbu, sorry. Kumbukumbu kwanza. Ndoto za mapepo. Ndoto za mapepo. Kitabu cha Kumbukumbu. Kumbukumbu 13. Ndoto za mapepo. Nani amelala? Wake up. Wake up. Kumbukumbu moja. Kumbukumbu 13:1, alafu inasema nikishuka mpaka hapo 4 inasema, anasema Bwana, ukishuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akutolehe ishara au ajabu, aka mbili inasema akatukia hivyo ishara au hiyo ajabu iliyokwambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Tatu anasema wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Ile anasema tembeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuishikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana na yeye. Praise the living God. Kitu ya kwanza Bwana atangulia kusema hapa, ikitokea nabii yoyote, haleluya, mwenye atafanya tuishara tumaajabu, alafu huyo mtu akwambie tufuate miungu mingine tukaiabudu, usisikilize huyo mtu. Praise the living God. Mimi ni kumaanisha nini? Kumaanisha kuna ndoto zenye zinatoka kwa pepo. Ndoto yote itakayekuja ikutoe kwa nyumba ya Bwana haijatokana na Mungu. Haleluya. Ndoto yote itakuja tu ikutoe kwa nyumba ya Mungu haijatokana na Mungu. Why? Maana ile ndoto imekuja na ishara zake. Ishara. Unajua ishara ni nini? Ishara, for example, Bwana Yesu asifiwe. For example, mimi napenda kutumia for example ndio uelewe. For example, umemwona Zakaria. Haleluya. Kwenye ndoto sasa. Si ndio? Ukimwona hivi sasa, simama mkono. Songea hapa. Lakini jana mfano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe physically unamjua vile alivyo, vile anapenda kuvaa, sawa, vile anapenda kufurahia, unamjua physically, lakini katika ulimwengu wa roho umemuona Zakaria. Haleluya! Akikuja kwako ulikuwa unaona ni Zakaria, lakini wakati Amekukaribia ghafla amebadilika. It's not a Zakaria again. Ni Zakaria mwili, lakini uso umebadilika, umekuwa sio nani? Sio Zakaria. Ghafla kidogo amekuwa ni Zakaria, lakini nguo zimebadilika. Sisi alikuwa nazo ni zingine. Ghafla kidogo miguu imegeuka, sio ile Zakaria, ni miguu mingine. Hata unaweza muona amevaa pumps zile za sapa, zile za kutembelea juu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini. Wewe utasema nini ukiamka kwa hiyo ndoto? Haleluya. Wengi watasema, vile nimemwona huyo Zakaria kwenye ulimwengu wa roho, amekuja amenibadilikia, amevaa sura ingine, amekuja amevaa viatu za juu kama za mwanamke, so huyo mtu sio mzuri. Ni kweli, si ndio mtaanza kusema? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema atakapokuja kwako nabii means atakuja nabii katika ulimwengu wa roho, nabii wa mapepo. Haleluya! Na anaweza akavaa sura ya Zakaria. It's not Zakaria, lakini akaiba ile sura akavaa, akajifanya Zakaria ili akukaribie. Lakini wakati anakukaribia naongea na wewe, anaanza kutoa zile sura zake za kweli. Sijui kama mnanipata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuja kwako amekuwa ni Zakaria. Tena unamwona kabisa, ah, huyu ni Zakaria, ah, huyu tunajua. Wacha nimngoje nimsalimie. Haleluya. Lakini akikaribia hivi, ghafla kidogo ile sura imepotea. Ni kumaanisha huyu ni nabii wa uongo amekuja kwenye ulimwengu wa roho, lakini alikuwa ameiba sura ya Zakaria, lakini wakati amekukaribia ile sura yake physically, ile sura yake kabisa rasmi ya Zakaria inaondoka, inabaki ile sura ya yule prophet wa uongo. Unajua ndio kitu tumekosa kuelewa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nilikutana na pastor akiwa akitembea katika ulimwengu wa roho, alafu tena nilipopatana na yeye, ghafla kidogo pastor akabadilika kuwa mtu mwingine. Ambia huyo pastor, hey, huyo ni munyama. Kumbe we never know. Nabii wa uongo alikuja ili kwa sababu akufikie, alijaribu kuchukua ile sura akajifika, alafu tena akuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja kwako ili ajaribu kufanyia ishara za kukudanganya, za kukutoa kwenye uwepo wa Bwana, alafu akuondoe. Praise the living God. So utakapoona na uone ni pastor, uone ni pastor amekuja kwako, alafu pastor amebadilika, amekuwa sura nyingine, utasema hiyo kanisa siendi. Mungu ameniambia kabisa huyo pastor ako na majini. Si ndivyo ndio wanasema? Huyo pastor ni mubaya. Huyo pastor ako na pepo. Praise the living God. So utasema mimi nimequit. Nimefanya nini? Na ukiquit, shetani anasema very good. Huyu atanisaidia kuabudu miungu yangu mimi. Haleluya. Maana kitu ya kwanza kutoka church na ulikuwa umezoea kuabudu, ukitoka church, kitu ya kwanza unaenda kustruggle. Hiyo ndio the first thing. Haleluya. The more una struggle unakufa kiroho. Ukikufa kiroho umeingia kwa system ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. So, kuna huyu nabii wa uongo, ndoto za mapepo. Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu 7. Naenda kwa haraka sana sasa. Ayubu 7. Ayubu, kitabu cha Ayubu 7. Ayubu 7:13. Nataka uone venye shetani wanakujia watu hapa. Anasema Ayubu 17, Ayubu 7, sorry. Ayubu 7 mstari wa 13 anasema, hapo nisimama hapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuungua kwangu. 14 anasema, ndipo nitishapo kwa ndoto na kutia hofu kwa maono. 15 anasema, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu Haya, 16. Ninahofika sitaishi siku zote. Usinisumbue, kwani siku zangu ni ufifu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema wewe unanisumbua kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu nikuulize tu ukweli. Watu wengi hapa si tunaotanga mapepo. Haleluya. Mara uko baharini, si ndio? Mara umeenda kwa Karumandira, si ndio? Mara uko milimani. Mwingine anasema nimeona nimepaa, anasikia raha akipaa. Ndege imembeba. Si ndio? Ayubu anasema wewe unanitishia kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Means mapepo huwa yanakuja kwenye dream, yanaanza kukutishia. Anasema unanitishia kwenye ndoto. Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio leo tunataka ndoto. Nani hapa aliwahi ota ndoto? Mtu amevaa nguo nyeupe. Si ndio? Si kwanza umemwona amevaa nguo nyeupe kutoka hapa mpaka chini. Alafu kabla bilifu umeona ameweka zile pamba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Zile pamba hapa, si mnajua nani akina nani wanaweka hizi? Si mnajua ni akina nani? Alafu akakutokea mbele. Nani waliota hiyo ndoto? Ndio mkono usiogope. Baby, hata mzungu pepe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeota mtu amevaa nguo nyeupe kabisa, hiyo ni ndoto inakukujia. Si ndio? Alafu amesimama mbele yako, azungumzi na wewe, alafu amevaa hizi pamba. Wewe ulisema ni nini wakati uliota? Ulisema? Ulisema ni roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. So Ayubu anasema unanitishia kwenye ndoto. Means shetani anakuja kwenye ndoto, haleluya, anakuja na vitisho kukutishia. Anakutishia kwa sababu gani? Ili uwe na hofu ya kutumikia Mungu. Maana utakuwa ukiomba na kumbuka, niliona roho ya mauti imesimama mbele yangu. Alikuja kukutishia, si ati roho ya mauti imekuja, ila amekuja kukutishia, ameleta vitisho. Lakini kwa sababu ya vitisho, wewe unaogopa mpaka unapata hofu ya kutumikia Bwana. Haleluya. So shetani huwa anakuja na vitisho. Mara amekuja amechukua kisu, umeona ametoa damu, umeona amedunga mtu, umeona imetolewa mara. Anakuja na vitisho vya kusababisha wewe usimwabudu Bwana kwa amani. Na wengi wakiona ndoto kama hizo, hata ukweli kwa hata kali na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata akifunga macho hivi katika jina la Yesu akikumbuka, hata kama alikuwa anaambiwa tuombee baraka, akifunga macho hivi katika jina la Yesu, wewe mauti toka. Akifungua macho anaona ni watu wengi, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Akifunga macho hivi tena katika jina la Yesu toka mbele yangu, amesaa simama. Anakuja na vitisho kukutishia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio ndoto za mapepo. Mara uko baharini, mara uko juu angani umepeperuka. Bwana Yesu asifiwe. Mara unakula nyama, mara mnakunywa juisi, mara mko sherehe na watoto wengi, vitoto ndio vingi, wewe ndio mtu mzima, zimekaa pale tu mnakula mkicheza nyimbo hata usielewi. Mara mnacheza nyimbo za Diamond, mara mko wapi, mara mko sherehe yenye ieleweki. Hizo ni ndoto za mapepo, tena za vitisho. Mara unajiona umeingia vichorochoro vichakani huko, unaingia hivi na ndani, unashinda hii barabara. Barabara haujui hata inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na hizo ndio watu wanaota sana kukula mauti, kupaa juu angani, kutembea juu ya mito, kuogelea kwa bahari. Umeona umezama, mara umetoka, mara umebebwa na ligogo, mara umebebwa na ndizi.
Mwingine aliniambia mimi nakanyaga kifagio ananiambia mimi nikikanyaga kifagio hivi, nikanyaga tu kifagio hivi, naenda dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nikikanyaga kifagio hivi, hebu niambie, huyo ni Mungu? Hapo nimuuliza hapo ukienda akasema huko nikienda huko naona malaika. Nikamwambia hakuna malaika unaona. Unapata mapepo yenye ilichukua sura za watu ikaficha ile sura yao yenyewe, wakavaa sura za watu nzuri. Wao unaona ni malaika. Hakuna malaika wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mwingine aliniambia yeye anaendaka anaotaka ndoto anaenda anaangalia sufuria hivi. Hebu imagine anaenda anaangalia sufuria hivi. Akishaona akishaangalia ile sufuria tu hivi. Aone ile sufuria tu hivi kwa maji. Anajipata yuko baharini, tena yuko kule katikati. Kwa hivyo yeye anaingia kwa sufuria, anatoka kwa mlango kwa sufuria. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mlango kwa sufuria. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hizo ni ndoto pamoja na ndoto za shughuli. Kwenye kitabu cha Mithali. Mhubiri, sorry, Mhubiri 5. Mhubiri 5 nataka kwenda kwa haraka, nataka tuombe tuingie kwa system nyingine. Mhubiri 5. Ndoto za shughuli. Kuna kitabu hapa kikutomea pale cha Isaia, lakini nitakwambia uandike. Ndoto za mapepo. Kitabu cha Isaia 20, 29:8. Leo unaweza andika utajisomea nyumbani. Kitabu na mimi nataka kusoma kwenye kitabu cha Mhubiri 5:3. Ndoto za shughuli. Umeshughulika mchana mzima, alafu usiku unaota hivyo hivyo. Haleluya. Anasema Mhubiri 5, Mhubiri 5 mstari wa 3 anasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia wingi wa maneno. Ndoto mingi zinakuja kwa sababu ya shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshika kwa biashara, akishika pesa, wewe umeshika pesa, umeshika, halafu sasa usiku ndio unaota uko na mamilioni ya pesa, unahesabu zingine unaweka huku, zingine kwa kiatu, zingine wapi. Ukiamka asubuhi nothing. Haleluya. Wengine umeshughulika na watu pirika pirika, umeng'ang'ana na watu, umeng'ang'ana na watu, alafu usiku unaanza kuota sasa umepatana na watu wengi, mnapishana hapa na pale, ndoto za shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio nasema ulipika sima ukakula ukashiba vizuri, alafu tena baadaye usiku unajiota tena unakula tena sima. Alafu nasema Mungu alinipikia nikakula vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni yule mmepatana na mtu fulani, ukaongea, mkapiga story, ukafurahia, alafu tena usiku huo huo wa ndoto unamuota tena ule mtu, bado mnafurahia, mnasherekea, mara mko kwa sherehe gani? Ndoto za shughuli. Praise the living God. So ndani ya hizi ndoto zote sisi tunashindwa kutafsiri. Hatujui ndoto ya Mungu ndio gani, hatujui ndoto ya mapepo ndio gani, hatujui ndoto ya shughuli ndio gani. Imetushinda. Na hii ndio inafanya tunagongana kanisani, hii ndio inafanya watu wanapotea church, hii ndio inafanya watu wengine yani wako tu, because kuna ndoto yenye aliota na ajui inaenda inaelekea wapi ama inalenga nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hujui inalenga nini, lakini wewe uliota. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile ndoto za Mungu, Mungu anakuonyesha vile mambo inaenda, na kweli Bwana akikutafsiria itakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaotanga wakirudi shuleni, school. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaota ukirudi shule kusoma, wangapi wanaotaka hizo ndoto wakirudi kusoma? Alice, hey, mko wengi. Oh, Jesus Christ. Inua mkono vizuri. 1 2 3 4. Hata wewe. Hapo. Hata wewe. Imagine unaona unarudi primary. Acha wacha tu nikwambie mapema mapema hapa. Bwana Yesu asifiwe. The more unaona unarudi shuleni primary na ulimaliza shule.
Maisha yako inaregeshwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako inafanya nini? Inarudi back. Na ukweli ukiangalia in your life, unajaribu kupambana usonge mbele, lakini umove. Because unarudi wapi? Primary. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anaotanga ukirudi nyumbani kwa wazazi at home. Ndoto ukirudi nyumbani kwa mzazi, aidha kwa kina nyanya yako kule, kwa kina mama ama kwa kina baba. Iya mwote. Wengine mnaota mnajifanya hapo mtaki kusema. Haleluya. Unaotaka ukirudi nyumbani kwa kina mama. Oh. Unajotaka umerudi nyumbani kwenu, umeenda kwa kina mama ama umeenda kwa kina baba. Ndoto za kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha kitu ya kwanza, yale ile ngome za kwenu nyumbani zinakuregesha back. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio zinakuita zile ngome za huko kwenu nyumbani, zinakwambia come, come, come. Number 3 inasema kukula. Hiyo nimezungumza hapa nikasema watu wengi wanakula sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Eating, unakula sana katika ulimwengu wa roho. Kukula. I tell you the truth. The more unakula sana katika ulimwengu wa roho, unafanya maagano na ufalme wa giza. Haleluya. Kukula. Hapa mna sosi sana. Unaamka mpaka unalamba mdomo asubuhi. Number 5. Kuogelea. Hiyo kitu nimezungumza hapa. Kuogelea. Haleluya. Wengi mnajipata mnaogelea kwa mto, unaogelea kwa bahari, unaogelea kwa ziwa. Yaani ni ile maji huwa inajikusanya mahali pamoja, ndio tunaita nini? Ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wewe uko under the kingdom of devil. Uko chini ya ufalme wa shetani na ndio unakutawala. Praise the living God. Kuna wengine wanaotanga matope. Unajipata uko kwa matope sana, matope. Nani anaotanga hiyo? Kwa matope. Unakanya wewe uko matopeni, uko matopeni, matopeni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza hiyo ni inamaanisha ya kwamba wewe umeshikwa na roho wa kustruggle. Ama roho wa kufanya nini? Wa kung'ang'ana. Naenda kwa haraka haraka tuombe. Number 6, wengi wanaota nyoka. Haleluya. Sio mkono. Yes. Sasa hapa kuna hii, katika ndani ya nyoka kuna vitu hapa. Kuna nyoka wengi, sawa? Kuna nyoka wengi wadogo, wengine size, na kuna nyoka mkubwa. Sasa sijui unaota mgani? Wewe unaota mkubwa? Wewe? Mkubwa. Nani mwingine ameinua wewe? Nakutana wadogo. Kitu ya kwanza, ukiota nyoka wengi na ni wadogo, ni kumaanisha ni jeshi la kuzimu lile, lakini wale wako level ya chini. Ukiota wengine wako hapa level ya juu juu, wale ni wakubwa wakubwa kidogo, lakini ni wengi, bado ni jeshi ya shetani, lakini iko level ya juu juu. Lakini ukiota nyoka mmoja tu mkubwa, a big mmoja mkubwa, aidha anakukimbiza, aidha anakufunga, aidha anakuuma, uelewe ya kwamba shetani mwenyewe huwa anakuvisit. Shetani mwenyewe huwa anafanya nini? Anakutembelea. Praise the living God. Number 7. Nadhani hii tumeongelea mambo ya mauti kila saa, kuona majeneza, kuona watu waliyekufa, kuona mahali watu wanaomboleza, wakati unaona si kwenu na nini. Hii inasema ya kwamba hizi ndoto, the more unavyoziota hizi ndoto, Bwana Yesu asifiwe, Inaleta vitu times two, mara mbili hapa. Inaleta wasilisha mauti ya kiroho na mauti ya mwili. Haleluya. Hiyo inaka shortcut. Hiyo haina nini? Haina shortcut. Unaweza kuwa mtu huyu amekufa, amekufa mwili, ama unaweza mtu fulani amekufa, lakini ukimwangalia bado mzima anatembea. Mimi unaweza kuwa najua kwamba huyu mtu amekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tena inaweza leta mauti ya mwili. Number 8. Namaliza. Ni ile unaambia mtu. Wangapi wanaambianga watu namna hii kwenye ndoto? Ya mtu mbaya. Tora. Yaani wewe kazi yako ni kuaga watu katika ulimwengu wa roho. Praise the living God. Hallelujah. Ikiwa unaotanga hizi ndoto za kuambia watu kwa heri, kwa heri, kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta deliverance mapema. Hallelujah. Because ni kumaanisha chochote kitakachokuja kwa maisha yako kizuri lazima kikuache. Kama unaambianga watu hivyo katika ulimwengu wa roho, lazima kifanye nini? Kikuache. Hata kama ni kizuri namna gani kitaenda. Hallelujah. So tafuta neema ya Mungu mapema. Simama kwa miguu yako. Nataka tujiachilie mbele ya Mungu dakika 5.